Habari gani mwanafamilia wa Together 9, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Carry Mastory pamoja na show ya Diamond Platnumz siku ya
Yep. Ilikuwa ni juzi tarehe 10.
Washington. Ile ni show ya Washington eti.
Yep.
So tulikuletea baadhi ya video ambazo bwana tuweza kukuletea ya hii show ya Washington. Sasa Lukamba
Kamaliza kazi yake.
kamaliza kazi yake, photographer, videographer kamaliza kazi yake ya kuedit video na ameipostiwa.
Na Diamond akaipost kwake na maana anaipandisha na YouTube, mambo yanakuwa ni burudani. Kwa sababu imeshakamilika sasa. Ile ambayo ilikuwa naiona ile nusu nusu vipande vya watu, amebidi sasa itengenezwe kwanza na videographer Lukamba kama kazi yake, afu ikaja kwa wananchi, jamani tulikuwa na watu hawa. Sasa hiyo video imekamilika, mnavyoona ndo walikuwa hao. Kama ni wadogo ndo hao, kama ni wengi ndo hao mnawaona. Kwa hiyo imeshakamilika, watu hawataki kuamini.
Sasa hebu tuiangalie sasa hapo hiyo video kwanza iliyopostiwa. Kama ambavyo tumetoka kuangalia, Carry Mastory akaja akasema, jamani, mbona kama clip ya Lukamba imeeditiwa watu mara mbili mbili ili waonekane wamejaa. Anasema clip zingine haziko hivi jamani.
Kwa hiyo maana yake ilikuwa anachukua watu anaunganisha ka wanakuwa ni wengi.
Ana tabu.
Tena kuja anaongeza sehemu nyingine tan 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 tan. Kwa hiyo akichukua zile clips zile ndogo ndogo akiunganisha hivi inakuwa ni kikosi cha watu, nyomi la watu. Carry Mastory anakataa, anasema kwamba itakuwa wameedit mara mbili uweze kuonekana watu ni wengi. Lakini sidhani hao watu unaoona ndo hao hao waliokuwa tu hata mwanzoni waliokuwa wanasambaa wanaonekana. Watu walipata by the way, unajua hiyo show ya pili Diamond aliyopiga watu walikuwa ni wengi tofauti na wale wa mwanzo. Wa mwanzo walikuwa na sio kama ni wachache sana, sio wengi sana, walikuwa pale kati, lakini wanazidi kuongezeka kulingana na eneo na eneo. Huenda pia kutafikia sehemu ambapo unakuta wanamkubali sana. Unajua unaweza kuta kule kule da, eti kule da huko kwa Marekani kuna sehemu ambayo wanamuelewa mwamba, au kuna maeneo ambayo kuna ubongo wengi wa Afrika wengi na East Africa wengi ambao wanamkubali mwamba, kwa wakajaza. Ni sawa tusichukue hata hapo, kwa sababu hata Bongo sio kwamba atapiga show Mwanza atajaza, atapiga Dar atajaza. Yaani kuna sehemu ambayo wanamkubali sana. Umeona? Kwa mfano hata akisema kende nyumbani Kigoma, wow, Kigoma wa kwetu, wanaweza kawa wengi kuliko hata Mwanza. Umeona? Kwa hiyo inategemeana na mazingira pia. Huenda pia kuna mazingira ambayo kuna Waafrika wengi sana, wa East Africa na wabongo wengi, kwa akishafika pale
Maisha simple kidogo.
watu wanakuwa ni wengi pale, wanasema kwenye show mwanangu ya muda lazima niende mwanangu hivyo. Kiingilio tu 70,000 mwanangu, shilingi 70,000.
Mtaani unakuta watu wanaongea Kiswahili.
Yeah, kila kawaida kabisa. Unajua mwanangu, sikia mwanangu Bongo mwanangu sio hivyo mwanangu. Alafu wako Marekani kawaida kabisa wanakuza lugha yao, na wakija ambao wanaongea Kiingereza wanabonga nao kama kawaida. Kwa hiyo ndio hivyo, kwenda watu msimchukulie kama eti ana edit. Wale watu waliokuwepo pale ni wengi na ni wa kwake, hajaedit.
Baba Levo akaja akasema Bamwizi hata wakiedit hawajawahi kutoboa. Anasema huyo ndo Rambo anafanya ukombozi wa sanaa yetu. Tulichafuka sana. Tulichafuka sana na msanii wako Bamwizi. Anasema alikuwa anapiga show anapata watu 13 au 17 tu. Kwa Harmonize asili
Bamwizi. Anatapeli watu kwa Kongo, anasema Bamwizi hii mtu inakotaka tapeli pesa yetu. Haina show wala nini, haipigi kitu. Ni kwa Bamwizi hata kama akiedit.
Wakongo walioko Marekani.
Alikuwa na ndio ile video ambayo alipostigi Baba Levo, anasema kwamba hii jamani Bamwizi kabisa hii. Hao watu Bamwizi. Wametudanganya mara Diamond atakuwepo kwa show. Wewe huyu mtu ni Bamwizi kabisa. Kwa hiyo ndio akaamua kuitumia jina Bamwizi. Bamwizi kutoka watu ya Kongo. Kwamba walizuga watu kwenye tiketi wakamweka na Mondi. Baba Levo bana, si ni kweli? Hivi kweli kabisa Mondi, yani umeshatangaza tour kweli, alafu wanajua kwamba, alafu kweli wanajua kabisa Baba Levo alizingua tu.
Kwenye tiketi akamweka na Mondi. Hamna wizi, hamna wizi wa ile.
Baba Levo yani watu wanajua kabisa Harmonize ashatoka usafiri. Alafu unakuja unatanga.
Kwani show za hivi labda hapo unapigia kijijini kule ambako mtu upate hata taarifa. Unajua pale mtu anaweza akakushtaki.
Kwanza hata vijijini tu kule lazima, hata vijijini tu kule hawawezi kwa sababu autoboy sasa hivi. Yaani dunia imeshakuwa ya moto. Yaani mwambie kwamba Harmonize ametangaza atakuja na Diamond.
Anasema kweli kuna mtu ana simu, ka smartphone, anafuatia taarifa kule kule kijijini, anasema anaangalia, anasema jamani, hivi kuna ukweli wote?
Wanapost Instagram. Anapiga picha tiketi, anapost Instagram.
Au anaangalia Instagram Diamond kamposti kitu, hamna. Aliyeposti ni Harmonize kuhusiana na hiki na hiki. Hamna, hapa kuna uongo hapa. Kwa sasa hivi huwezi kumuibia mtu kirahisi hivyo. Lakini Bamwizi wale labda wenyewe ndio kwa na tiketi yao wametengeneza wao, wanataka kumsingizia Harmonize huyu ni Bamwizi, ametokea Diamond atakuwepo.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba zinaonekanaje wakati wana kwamba mnapo kwamba zitaonekanaje wakati mnapo nini kwamba mnajipofusha mnachokiona. We nenda kale chakula uongeze mauowowo, maana vipo kama sahani za plastiki.
Nini ya nani huyo? Ya Kalima Story?
Mauowowo ya ya yote yako kama sahani ya plastiki.
Ya Kalima Story. Za plastiki.
So kwamba wataonaje watu wamejaa wakati wanajipofusha?
Watu mnajifanya muoni. Ni wakati ndo mwamba kajaza hao ndo watu wake, na anashukuru sana kwa kuweza watu kuweza kujaa. Unajua anashukuru sana na anasema kwamba kitu kinachofuata wakutane si ni wapi, si ni Geneva, wakutane kule akakinukisha tena siku tarehe 15. Kwa maana kesho tarehe 13, kesho atapumzika, kesho kutwa atakuwa kwenye shughuli nyingine tena. Kama kawa kama dawa, ni mwendo wa kazi kazi mpaka watu wataelewa. Ametuma pesa mtoto wa Kigoma.
Huyu hapa anasema kama Kalima Story roho mbaya, ndio maana hatunenepi.
Wivu na chuki. Kalima Story anasema bila Mondi mambo yake hayaendi kabisa, kwa sababu anajua kama Diamond ikiongelea hivi napata watu wengi ambao watanishabikia. Kwa ndio maana huwa anamuongelea Mondi, sio kama kwa mabaya, lakini anajua kabisa Mondi ananiboost somewhere sana. Bila yeye kwangu vitu havitakaa poa,
Huyu anasema kwamba subiri utawaona Diamond wawili wakiperform next clip.
kwa sababu ya kuedit. Uchukua huku pano panajisahau, je, anaposti hivyo hivyo. Sasa siku anafuzwa kazi moja kwa moja. Kama alikuwa amedeshiwa pale, basi kazi itakuwa imesimama kuanzia hapo na kuendelea na kufungwa juu.
Huyu anasema kwamba hao ni marobot tu. Wewe panyabuku. Kwa sasa kwamba unomwa denge denge wewe. Kwa sasa kwamba ise huyu jamaa sio Mtanzania, ni Marekani kabisa. Kwa sasa kwamba Lukamba anatupiga. Kwa sasa kwamba utaipenda tu. Kwa sasa kwamba utapata tabu sana. Kwa sasa kwamba wewe hata wakujibu. Endelea kuwasema hivyo hivyo tu. Huyu hapa mwingine sasa kwamba kunywa sumu ufe. Kwa sasa kwamba mkosagi neno wanafiki.
Kalima Story kazi yake na yupo kazini jamani, mwache, msimuonee wivu kijana, binti wa watu. Yupo kazini, acha afanye kazi yake aloagizwa.
Mmoja anasema hivi Kalima Story unakuaga na mume wako hata kupeana mahaba saa ngapi?
Kwa sababu muda wote of course kali mtu ambaye ala, unaweza ukashtuka hata katika harakati zako tu, hata umetoka mpilani, sometimes mimi naendaga mpilani natoka hata saa 7 saa 8. Unakuja unaingia basi ngoja niingie kwenye mtandao wa kijamii, naingia hata hivi nakutana kaposti hata dakika 10. Hivi huyu alikuwa anaangalia mpira na yeye au huwa halali na ni mwanamke ana mpenzi au hakana mpenzi, katafuta kwanza pesa. Unajua Chaga wako vizuri sana kwenye swala la pesa. Yaani yeye yuko lazi kwanza apambanie maisha kwanza, aweke mazingira sawa ya kipesa, kifedha, kuliko kukaa na kwanza kushobokea mambo si ya mwanaume sitakuwaje. Pesa kwanza, pesa kwanza afu mambo mengine baadaye.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.